Ni maombi na pia kumwomba Mwenyezi Mungu yaliyopotea yapatikane.
Nakusalimu ndugu mwenzangu, dada yangu, mahali ulipo, kwa jina la Yesu Kristo. Nachukua fursa hii kuweza kukaribisha katika mikutano ya nguvu, mikutano ya uwezo, mikutano ya ukombozi ambayo tunaianza pale market, pale kwa soko, pale wamama wanauza soko na wana biashara. We are coming there in the name of the Lord. Nataka nikuhakikishie kwamba neno la Mungu ndilo lina uwezo na nguvu ya kuweza kuinua mtu na kutajirisha mtu. Kumbuka ni Mungu anayepeana uwezo ya kuunda mali. Tukutane pale market, market center. Tarajia muziki ya power, tarajia neno la power, tarajia maombi ya power na matangazo kutoka kwa Yesu Kristo. Kumbuka kila saa 6 tuko pale ndani ya market kwa neno la Bwana. See you there in Jesus name.
Wewe unayenitazama, niko na habari njema juu ya maisha yako. Labda unauliza kwamba mkutano huu utakusaidia vipi? Mungu amenipatia habari za unabii. Naweza kukuelezea na kukuonyesha biashara yako kwa nini inaharibika. Kuna watu wanafanya biashara hawapati profit, pesa wakipata pesa zao zinaenda kama makaratasi. Kuna watu wakiweka mzigo unaharibika, yaani kuna ile inaitwa roho ya hasara. Kuna uwezekano nyota yako ilichukuliwa na adui. Kwa hivyo tutakwenda kukusaidia ujue jinsi utaweza kurejesha nyota ya maisha yako. Na nikwambie, maombi haya tunayokuletea, maombi ya kuvunja laana, laana ya biashara, utasa wa kibiashara, italeta mabadiliko makubwa kwa biashara yako na maisha yako hayatabakia hivyo.